Biblia inasema wakamshurutisha aingie kwao kwa sababu ilikuwa jioni. Na akaingia kwao, akafanya kitu ambacho kwa jinsi ya kawaida asingefanya mgeni. Akawahi kwenye meza ya chakula ambayo ilikuwa sio chakula cha kawaida, ilikuwa ni sacrament. Wakati ule walikuwa wanakula chakula nyumba kwa nyumba, ilikuwa ni sacrament. Ndio maana limetumika neno alimega mkate. Kwa hiyo Biblia inasema akawahi pale kile chakula, mgeni si kitu cha kawaida, akaingia mezani akaanza kuombea chakula. Lakini Yesu aliingia pale, akachukua ule mkate, akaubariki, akaumega. Biblia inasema hivi, macho yao yakafumbuliwa. Ukisoma Biblia yako, walipokutana naye, Biblia inasema macho yao yalifumbwa. Kasome Biblia yako. Macho yao yalifumbwa wasimtambue. Alipomega mkate, macho yao yalifunguliwa. Okay, swali linakuja. Kama ni Yesu aliyefungua macho, sio yeye aliyefunga. Tunaenda sawa sawa. Haya ni mahesabu tu ya kawaida. Kwa nini afunge masaa mawili kabla alafu akufungue baadaye? Sio kwamba hawezi kufunga, anaweza. Si unamkumbuka yule mchawi aliyepigwa upofu kwa muda? Shetani hakuhusika bana. Ilikuwa ni nguvu za Mungu zimeshuka hapo zikambana. Paulo aliwahi kuwa kipofu kwa muda. Ilikuwa ni nguvu za Mungu. Biblia inazungumza juu ya macho ya ndani ya wale vijana wa Emmaus. Walinyang'anywa uwezo wa kumtambua aliyekuja. Biblia inasema walipomtambua akatoweka. Na kila wakati nikisoma hii habari inanisumbua sana. Kama Mungu niepushie hii. Umewahi kufikiri Yesu ndio ameondoka, alafu ndipo unashtuka? Unajua utaanza tu kusema akirudi nikipata hii nafasi tena. Lakini hakuwarudia, hawakupata hii nafasi tena. Kwa nini Mungu achague kati ya watu wote waliokuweko Yerusalemu wale vijana wawili tu? Alikuwa amembebesha Yesu kitu gani kwa ajili ya wale vijana? Na walishindwa kukichukua na kukipata, na Yesu hakutaka kukiachia kwa sababu walikuwa hawajamtambua. Usimwage lulu kwenye nguruwe, Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia jiombee Mungu aweze kukusaidia, usije ukashindwa kuwatambua hao watu wanakuja. Kwa sababu sio lazima waje kama Yesu anavyotembea. Biblia inasema wengine wakipokea wageni wanapokea malaika. Tulikuwa mkoa mmoja, si mara nyingi nikiingia kwenye mkoa naenda madukani. Lakini tukaondoka na mke wangu tuingie madukani kama vile sokoni, vile vibanda vya sokoni. Kwa tukaingia hapo. Tukaanza kupita kwenye maduka, kwenye maduka, tunaangalia, tukaingia duka moja na kuna kitu tulikuwa tunakitaka pale. Kwa yule kijana alikuwa pale, akaanza kutuuzia na nini. Mama akamuuliza habari za kama amesikia habari za semina. Akasema haya, nimesikia kabisa. Ya, siwezi kukosa. Yaani siwezi kukosa. Siwezi kukosa kabisa, nimemsikia Mwalimu Mwakasege kwenye redio, siwezi kukosa. Nimesikia hizo taarifa, nitakuja. Mimi niko hapo. Sasa unisikilize. Mama akamwambia Mwakasege ni huyu. Akasema haiwezekani. Alikataa. Nikamwambia mama kudanganyi ni mimi. Akasema hakuna, mnanitania. Unajua alitukatalia kabisa. Tukanunua tukaondoka. Akaja kwenye semina akanikuta mimi ndio nimesimama. Sijarudi tena dukani kwake. Sijawahi kuonana naye tena. Na alitafuta appointment hakupata. Usiniulize ni kwa nini, hata mimi sijui. Biblia ni ajabu sana, saa nyingine inakuambia ukipita usiwape watu mkono. Lakini ninachotaka kukuambia, tumekaa pale dukani kwake zaidi ya nusu saa. Macho yake yalifungwa. Mimi sijajua ni wangapi ambao Mungu anakuletea kwenye maisha yako ambao wamebeba kitu kwa ajili yako na macho yako yamefungwa. Saa nyingine unakuja kuwatambua ndio anastaafu.
Unakuja kutambua ya kwamba mchungaji huyu ndio alikuwa wa kwangu, anapigwa transfer. Unaanza kuanza kuomba katika jina la Yesu, shetani achia mchungaji abaki. Lakini umekaa naye miaka mitano, hujawahi kumwombea hata siku moja kwamba Mungu nifungue macho ili kile kilichoko ndani ya mchungaji umemweka kwa ajili ya nini? Umembebesha kitu gani kwa ajili yangu? Bwana Yesu asifiwe.